Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Tu hadharani. Na sasa unapofika kwenye matamasha kama hayo, manake sasa wewe sasa jiongeze. Hawezi tena mtu akuletee chakula na kulikia mdomoni, unakuwa sasa wewe akili hauna. Na hivyo, lakini kiukweli umeparticipate katika sehemu kubwa sana kwenye career yangu toka tuanze kufanya kazi, na mimi nashukuru sana. Na the fact kwamba unafanya kazi na Pepsi na kutengenezea kuaminika, hata unapozungumza na mwanamuziki yote duniani, yani mtu akisikia, yani anavyoona tunafanya shughuli na Pepsi. Na Pepsi ni chapa kubwa duniani. Kama Pepsi wamekuamini wewe, ina maana yeye ana kila sababu ya kuamini. Unaona kama sasa kama Pepsi wameniamini wewe, ndugu yangu nani? Kwa hivyo, kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kutumia fursa kujiongeza, lakini kiukweli inasaidia katika vitu tofauti tofauti. Partnership yetu imekuwa ni nzuri sana.
Cheni itakuwa na thamani gani?
Do, hapo sasa hayo tutafuta tatizo la TRA baba.
Lakini kwenye hilo la cheni tuliona watu wanajadili kwamba labda cheni zako labda sio zenyewe nini, lakini kila mtu ana comment yake. Sasa kwenye hii ambayo itakuja ya Pepsi unawaambiaje?
Mie binadamu bwana, kila mtu ana haki ya kuzungumza. Yeye mtu anamuona sawa ni yeye sema sawa. Unajua hivyo, kila mtu ana haki ya kuzungumza bwana.
Asante, naitwa Anwar Masimba, natokea Mwananchi Digital. Swali langu kwa Diamond hapo kwenye na natoka kidogo naenda kwenye upande wa Wasafi Festival. Mmefanya sehemu nne so far, na katika comment ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii nyingi ni kutokana na gharama ya ubunifu ambao mnauonyesha kwenye stage ya Wasafi Festival sasa hivi. Pepsi wadhamini na makampuni mengine ni wadhamini katika show ya Wasafi Festival. Unahisi ubunifu ambao mnaufanya na kiwango ambacho wananchi ambao wanalipia kuja kuangalia hiyo show ya Wasafi Festival kuna uwiano wote? Na kama hakuna uwiano, ni mmejipanga vipi kukava hizi gharama ambazo zinaonekana kuwa kubwa?
Yes, kiukweli kulikuwa kuna comment nyingi, watu kwanza wakisifia Wasafi Festival mwaka huu, lakini pia wakilalamika kwamba kiingilio kidogo, kama yanafanyika mambo makubwa kuliko kiingilio. Lakini nadhani kama tasnia yetu ilipo ipo katika kuonesha ina uwezo kiasi gani wa kufanya vitu kuliko kutaka kwenda kuwaminya watu chini. Unajua? Sasa mimi wito wangu ni wito kwa makampuni zaidi, kwa sababu unajua unapoanza kufanya revolution ya kitu, ukitaka tena kwenda kuaminya na audience yenyewe hai make sense. Lakini makampuni nadhani wote sasa wanaona tulivyokuwa tukizungumza kwamba Wasafi Festival mwaka huu itakuwa tofauti ije kufanyika, na watu wanaona na wenyewe wanakiri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi mazuri sana. Kwa makampuni sasa ni wakati wao wa kuleta biashara zao, tushirikiane. Ukiangalia pale Wasafi Festival unaona kuna makampuni tofauti tofauti, na kila mtu ajitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba anapata airtime anayostahili, anapata, kwa sababu kampuni inapokuja kushirikiana na sisi, sote inakuja eti yeye hela zake, eti wewe utumie hela zake, hapana. Lazima na kupitia ile shughuli inafaidikaje. So tunajitahidi kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha kama anapata return inayostahili. Kwa makampuni ije iwekeze zaidi ili hawa wanamuziki na wapate, kwa sababu watu wanatumia gharama ambazo wewe mwenyewe hata uliandaa tamasha unaona, kwa yale nilowalipa hawa kiukweli jamani, hawa wanatoa hela zao za mifukoni. Kwa hiyo tunatamani watu waendelee kulipwa vizuri zaidi, tunatamani tufanye mambo makubwa zaidi. Makampuni ije yatuwezeshe zile show za kusubiria wananchi kulipa kwa uhalisia wa maisha ya Kiafrika. Kusema subiri hela mlangoni ni uongo sana, kwa sababu ukiangalia jukwaa tu lina cost hela nyingi sana. Jukwaa na mambo yanayofanyika kusafirisha watu, gharama za mambo tofauti tofauti. So wawekezaji, na tunashukuru pia Pepsi kikweli mwaka huu wametuwezesha sana, tofauti na miaka yote toka tuanze. Kiukweli. Na makampuni mengine tunawashukuru. Yes.
Ila na hili mimi naona hili kama hili na mimi nilijibu kidogo.
Nadhani
Okay, sawa.
hapo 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 hapo.
Labda nikujibu hapo hapo eh.
Ongeza kidogo.
Labda tuseme kwamba kwanza tunawashukuru wadhamini wote. Wote tunawashukuru. Lakini cha pili, kama swali lako ulivyouliza, msanii ana haki ya kujiongeza yeye mwenyewe kwanza. Ili mradi mdhamini akishaona userious wako kama huo mwaka huu, mwakani watajipanga vizuri hawa Pepsi. Hatutaondoka na hii ya mazuri ya sasa hivi, tutaondoka na mazuri ya baadaye. Kwa hiyo kila msanii ajiongeze, na akijiongeza ndio anatengeneza njia yake ya baadaye. Kwa la msingi ni hilo tu nilikuwa nijazie hapo.
Labda nijazie nyingine hapa na issue yetu ya leo hapa iende sawa.
Sawa.
Maybe Jasper atatufikiria kuongeza budget kwenye Wasafi Festival. Naomba message ya mwamba wao leo iende vizuri, mauzo yaongezeke sokoni ili na sisi tukae na Jasper kidogo aongeze budget ya Wasafi Festival.
Kabisa.
Kabisa.
Ni kabisa.